Nyingine.
Thank God for giving us another date.
Tuko Marekani,
We are in America.
tuna magari, tuna sehemu ya kulala,
We have vehicles. We have place to lay our heads.
tunapanda ndege. Kuna kijana mmoja ameniambia
There's a young man who told me
anaenda kazini Monday
he's going to work on Monday on a different state
state nyingine kwa ndege na Friday anarudi.
on the flight, and he returned on Friday.
Nakumbuka nilipokuwa nyumbani
I remember when I was back home,
nilipata neema ya kutumika mu Seise
I was honored to work in the company Cesar,
na ilikuwa kiraka, sikukuwa engagé.
and it was just a part-time or seasonal. I was not hired.
Na yes. Nilikuwa napanda sehemu wanaita Muinga, walikuwa wananipandisha kwa ndege
There's a place called Muhinga where I used to catch a flight,
na teremka Friday magharibi.
and I returned on Friday evening.
Nikiteremka Friday,
And when I return on Friday,
siteremki na kiti cha ndege
I will not come back with the flight chair or seat.
wala sikuwa na chochote kinaonesha kama nilikuwa mndege,
No, I did not have any proof to show that I was in a flight.
lakini wenzangu walikuwa wanaona kama niko wa ajabu.
But my coworker, they used to think like I was special.
Ninataka kuzungumza
I want to talk about
Mfalme Belshaza
King Belshazzar,
wakati Danieli anatafsiri maandiko yaliandikwa kukibambazi,
when Daniel was interpreting the word that was written on the wall.
kuna kitu Danieli alimwambia,
There is a thing that Daniel told him.
aseme wake zako wamepata nafasi kwenye sherehe,
He said, all your wives have received a place on the party.
marafiki yako umewakaribisha
All your friends you have welcomed,
na miungu ya kwenu,
and all the gods.
lakini Mungu yule ambaye maisha yako iko mikono yake
But the God that your life is on his hand
hakupata nafasi.
did not receive a place.
Sasa kwa hiyo
Therefore,
Mungu
God,
huyo ambaye maisha yako iko mikono yake
the one that your life depend on, is on his hand.
anachukua kilicho chake
He's going to take what it is
na vyote vinavyokuzunguka
and everything surrounding you.
havitakuwa tena na faida kwako.
They will not have any benefits to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Tuna ndugu wengi hawakuonekana leo.
We have a lot of beloved who will not be here today.
Kuna familia moja
We have one family.
walifanya nguvu, wakaitisha mzazi wao,
They did an effort to bring their parent.
wakamuitisha kuja kutibiwa hapa,
They called a parent to come and receive some sort of treatment here.
lakini wanasema kwamba amefariki
And we heard that he has passed away.
na familia ime decide kwamba ende azikwe Afrika,
And the family decided that they should send the body back to Africa for burial.
na leo ndio wanaaga mwili
And today is when they are
kwa sababu yawezekana, sijui vizuri kama ni leo leo wanasafirisha mwili, lakini walioniaga walisema kwamba mwili utaagwa leo kwenye mortuary.
sending the body. And today is when they are actually saying goodbye to the body at the mortuary.
Ya pili, kumbuka walifanya gharama
Secondly, remember they did an effort
ya kumleta baba yao hapa, kwamba labda akikanyaga hapa,
to bring the father here. He said perhaps if he arrived here,
matibabu ya hapa ni ya ngazi ya juu,
the treatment here on the another level, he will be healed.
atapona. Papa Adrian aliniambia mtu mwingine
Papa Adrias told me another individual
yuko Colorado Springs,
is in Colorado Springs.
mume wake alikuwa mwanajeshi.
The husband was in the military.
Mwanajeshi hatumiki na Medicaid,
The military does not work with the Medicaid.
anatumika na insurance ya government
They work with the government insurance,
na alikuwa anafuatilia treatment yake kila mwezi,
and he was following the treatment every month.
lakini siku 4 zilipita,
But after 4 days,
alienda hospitali,
he went to the hospital,
wakamwambia tunaona ugonjwa fulani
and he was told that we have discovered a particular sickness, and we see that it's on the last minute.
na tunauona huko ku last minute. Wakampeleka,
And they took him,
alifanya 3 days, siku 3 ku ICU.
and he spent 3 days into ICU.
Unajifunza nini?
What are you learning?
Kuishi kwetu
Our lives or our lives, it's not because we're in America.
si sababu tuko Marekani. Hatuishi sababu tuna Medicaid.
We don't live because we have Medicaid.
Hatuishi sababu tuna familia.
We don't live because we have family.
Lakini kuishi kwetu
But for us living,
ni sababu Mungu anataka.
it's because God allowed.
Alifanya siku 3.
He spent 3 days.
Kuna watu walifanya mwezi mu ICU
Some people spend a month into ICU, and God has rescued them.
na Mungu akawatosha. Yeye amefanya siku 3 na ameaga dunia.
He spent 3 days, and he passed away.
Na haimaanishi kwamba
And does not mean that
walioingia wakatoka
those that went to the ICU and come back,
ni sababu wanafanya vizuri machoni pa Bwana.
it's because they have done well in the eyes of God.
Na ndiyo maana ningependa jioni ya leo
And that's why I want, and this afternoon,
Mungu atusaidie usikilize
may God help us so you can listen and I can listen.
na mimi nisikilize. Naomba Mungu anipe neema tuende na mtafsiri wangu
I want God to give me a grace to go with my interpreter
ili tusijenge mnara wa Babeli,
so we cannot build the wall of Babel,
ili tuende sambamba.
so we can go accordingly.
Katika maono Paulo aliona, katika maono Paulo aliona
Tuakimwita
Paulo uje, Paulo, Paulo uje.
Olo uje, Olo uje, ubiri matendo mema.
Katika maono Paulo aliona
Mtu akimwita,
yo, katika maono Paulo aliona
mtu akimwita,
Paulo uje, olo, Paulo uje.
Olo uje, Olo uje, ubiri matendo mema.
Yo, katika maono Paulo aliona
Mtu akimwita,
Hey! Ura ile grossa ile grossa.
mtu akimwita, Olo uje, Olo uje, ubiri matendo mema.
Polo uje, Polo, Makedonia. Polo uje,
Olo uje,
Polo uje,
Olo uje, ubiri matendo mema.
Makedonia. Oh, katika maono Paulo aliona mtu akimwita.
Mtu akimwita,
Oh, katika maono Paulo aliona mtu akimwita.
mtu akimwita, Olo uje, Olo uje,
Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, ubiri Makedo.
matendo mema.
Paulo uje, Paulo uje, Yesu ubiri Makedo.
Olo uje, Olo uje, matendo mema.
Oh, Paulo uje,
Olo uje,
Paulo uje, Yesu ubiri Make.
Olo uje, matendo mema.
Paulo uje,
Olo uje,
Paulo uje, Paulo uje, ubiri Makedo.
Olo matendo mema.
Katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Oh, katika maono Paulo aliona
Mtu akimwita,
Paulo uje, Paulo uje, ubiri Makedon.
Olo uje,
Paulo, Paulo uje, Paulo uje, ubiri.
Olo uje.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nani tumwite?
Yes.
Nani tumwite?
Yes.
Nani tumwite?
Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Tutasoma neno la Mungu.
We are going to read the scripture.
Kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth
The book of Ruth,
sura ile
Hallelujah.
tutasoma sura ya kwanza na mstari wa 3.
Book of Ruth 1 and 3.
Ama usome sura ya kwanza mstari wa 3, wa 4 na wa 5.
Or 1, first book of Ruth, verse 3, 4, and 5.
Tunasoma kitabu ya Rutu sura ya kwanza mstari wake wa 3 hadi wa 5 katika jina la Yesu Kristo. Akafa Elimeleki mumewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Nao wakaoa wake katika wanawake wa Moabu, na jina la moja aliitwa Orpa, na jina la wa pili Rutu. Wakakaa huko yapata miaka 10. Wakafa na Maloni na Kilioni wote wawili. Na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mumewe pia. Amen.
Amen. Soma mstari wa 16 kwa ile ile.
Tunasoma Rutu 1:16 na maandiko yanasema, naye Rutu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Verse 16.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Amen.
Amen.
Matendo ya Mitume, Pastor Emmanuel, Papa Valerie, wewe utasoma Luka 13 mstari wa 6 na wa 9. Papa Pastor ndiye aanze 26.
Book of Acts 26, 15 to 18.
Matendo ya karibu.
Tunasoma Matendo ya Mitume sura yake 26 mstari wa 16 inasema 16 hadi 18.
Mstari 10, Matendo ya Mitume
26
Book of Acts 15.
15 mpaka 18.
15 mpaka 18 inasema, nami nikasema, wewe yu nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kiisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Amen.
Amen.
Tunasoma Luka 13 6 hadi 9 na maandiko yanasema, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Luke 13, 6 to 9.
7.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu, nisipate kitu. Ukate. Mbona hata nchi unaharibu? 8. Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie mbolea, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Amen.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kichwa cha
Our theme,
neno linasema Maisha yako unayatakia mwisho gani?
it said, your life, what kind of ending do you want for your life?
Na kwa kwenda sous-terme yangu
And in order to go based on my theme, it's
ni kwamba mwisho wa uvumilivu wa Mungu
the end of God is patient,
ndiyo mwisho wa toba ya mwanadamu.
is the end of the forgiveness of the human.
Mungu akifikia mwisho wa uvumilivu
When God reached the end of his patience,
ndiyo mwisho wa toba ya mwanadamu.
that's the end of forgiveness of the mankind.
Haijalishi utamuita Mungu majina ya aina gani,
It doesn't matter how many names you call God.
masikio yake yatakuwa yamefungwa, sababu atakuwa amefikia mwisho wa uvumilivu.
His ears already closed because he already reached the end of his patience.
Kwa hiyo lazima tuprofite wakati kama huyu, kwa sababu yanayoendelea sisi wenyewe ni mashahidi.
Therefore, we must take advantage the time such as this, because what is going on, ourselves we are witness.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Maandiko matakatifu yanasema,
The Holy Scripture said
mfano wa kitabu cha Luka sura ya 13,
in the book of Luke 13,
Wayahudi wa Israeli wanamuonesha Yesu mambo,
the Israelites showed Jesus things,
wanamwambia na mambo Pilato aliyoyafanza.
and they told him the things that Pilate did.
Sitaki kugusa huko.
I don't want to go there.
Lakini Yesu akaanza akatoa mfano.
But Jesus started and give an example.
Mfano huyu unasimamia katika toba.
And this example, it's based on forgiveness.
Na mara nyingine Wayahudi aidha Mafarisayo, Yesu alikuwa akitoa mfano, wanaelewa kwamba yuko anawasema wao,
And some other time, the Jew or the Pharisees, when Jesus was giving an example, they understood that he's talking about them.
lakini badala ya kugeuka, badala ya kubadilika, walikuwa wanamtafutia mbinu za jinsi watakavyomwangamiza.
But instead of turning, instead of change, they start looking for a way on how they're going to torture him.
Kwa Mungu aliye hai, Mungu aliye hai si kama mwanadamu.
To God who's alive, God who's alive is not like a humankind.
Kitabu cha Yona, Mungu alimwambia Yona, wende uambie watu wa Ninawe kwamba baada ya siku 40 nitawaangamiza.
In the book of Jonah, God told Jonah, go tell people of Nineveh that after 40 days, I will destroy them.
Na Yona akaenda
And Jonah went
akatangaza
and he announced
na akasimamia kwamba Mungu atawaangamiza.
and he stood that God is going to destroy you.
Na hiyo ilikuwa furaha ya Yona
And that was his praise to Jonah, that if they were being destroyed, but Jonah
kwamba wangeangamia. Lakini Yona alitumikia Mungu asiyejua moyo wake.
was serving God who does not know his heart.
Kwa Mungu, faida ya Mungu sio kifo.
To God, the benefit of God is not death.
Faida ya Mungu ni uzima.
The benefit of God is life.
Mtu abadilike.
A man can to change.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ndiyo sababu huduma yote nitaifanza.
And that is why every ministry that I will do, it doesn't matter how many people are gathered.
Haijalishi nimekusanya watu wangapi. Kama haitaleta mtu mmoja kwa Yesu, hiyo sio huduma inayosapotiwa na Kristo.
If it's not going to bring one person to Jesus, that is not a ministry that will be supported by Christ.
Hayo ni maonesho.
That is just a showing.
Ninakuwa nitafuta ma viewers ku YouTube.
I will be showing just for views and on YouTube.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na ili upate mtu kumleta kwa Yesu, kunahitaji gharama,
And in order to receive someone, to bring someone to Jesus, it needs to be a cost.
kwa sababu watu hawaangalii tu maneno yangu, wanaangalia na maisha yangu.
Because people, they do not just look for my word, they look for my life as well.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Maana maneno hata Mafarisayo walikuwa wanayatumia, lakini maisha yao ni tofauti na maneno wanayoyasema.
Because what? Even the Pharisees, they were using it. But the life was different than what the world they were preaching.
Ndipo Yesu akaanza kufundisha
That's when Jesus started teaching
kwa mifano.
through examples.
Akasema mtu mmoja
Oh, and he said one individual,
alipanda mtini
he grew a tree
katika shamba ya mzabibu.
among the vineyard,
Shamba ya mzabibu. Alipanda shamba lake.
and he had a farm, and he had a tree among those farm.
Alipanda mti wake ndani ya shamba lake. Na mtini katika Palestina,
And the tree in Palestine,
mtini ulikuwa unatoa mazao mara mbili kwa mwaka.
the tree can produce twice in a year.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ulikuwa unatoa mazao mara mbili kwa mwaka.
Can produce twice in a year.
Na maandiko yanasema mwenye shamba
And the scripture said that the owner of the yard
alifanya miaka 3
spent 13 years,
anakuja kuvisit shamba lake.
and he came to visit the yard.
Shamba lake alipopanda ule mtini
And his yard, where he met the tree, he had a daughter that what I want, it's not just leaves.
alikuwa na beat kwamba ninachokitaka sio majani, ninataka matunda kwa huyu mtini.
I want the fruits on this tree.
Na ilibidi, maana Biblia inasema, unajua kuna miti inaota ovyo ovyo porini,
And it must, because the Bible said there is trees that just grew randomly,
lakini huyu anasema mtu mmoja alipanda.
but this particular tree, and he said one individual grew a tree.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ni mti ulikuwa umepandwa na mwenye kupanda ilibidi afuatilie.
This tree was being grown, and the one who grew it, he must keep watching.
Alijua ya kwamba mtini hauwezi kuzaa matunda pasipokuwa upate mbolea.
He knew that this tree cannot produce fruit without you must have
Aliuwekea na mfanyakazi au mwagie na maji.
someone there to keep watering, to spend.
Alispend gharama ya mbolea na mfanyakazi ili kusudi apate matunda.
He spent money for things to grow it and individual to keep watching so that he can receive fruits.
Miaka 3 anakuja anazunguka.
After 3 years, he keep coming and keep going around.
Mwaka wa kwanza,
The first year,
kumbuka inatoa mazao mara mbili.
remember, he produced fruits twice a year.
Mwaka wa kwanza
The first year,
anakutana majani
he found just bunch of leaves without fruits.
bila matunda. Mwenye shamba akavumilia.
And the owner was just patient.
Ilipofika miaka 3,
After 3 years,
mwisho wa uvumilivu,
it was end of his patience.
akaamuru.
And he said, I want you to listen.
Nataka unisikilize. Akasema hivi, akamuita mtunzaji wa shamba,
And he said this. And he called the person who was keeping the yard.
akasema ninataka
And he said, I want
huyu mti ukatwe,
this tree to be cut.
na sio kukatwa tu, sababu mwenye shamba alisema hivi, unaokipe fasi ambayo ningepanda mtini mwingine, na huyo mtini ningelipata yako matunda.
And it's not just to be cut, because the owner of the yard said, you are taking a place that I could have grew another tree, and this tree, I could have received fruits.
Kwa hiyo unaniziwia.
Therefore, you are taking over every time I'm coming, and I'm being patient.
Kila mwaka ninakuja, ninauvumilia, nadhani mwaka kesho, nadhani mwaka kesho, lakini hali ni ile ile.
And I think maybe next year. And I think maybe next year. And then the situation is just the same.
Akasema ukate, maana ninataka nipande mti mwingine.
And he said, this must be cut because I want to grow another tree.
Sikiliza nikwambie, mwenye shamba hakusema waunguze shamba, alisema watoe mti, kupandwe mti mwingine.
Listen, let me tell you. The owner of the yard did not say to burn out the yard. He said they must remove the tree so they can be grew another tree.
Sikiliza, haikuwa kuchoma shamba, sababu kwa mwenye shamba ilikuwa inabidi kazi iendelee.
Listen, it was not to burn down the yard because the owner of the yard, he wants the job to continue.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sikiliza nikwambie, usipojua kujua role yako, usishitue kwamba Yesu anakuya kesho.
Listen, let me tell you. If you don't know how to play your role, don't think that Jesus will come tomorrow.
Sio kazi yako wewe kujua kwamba Yesu anakuya.
It's not your job to think that Jesus is coming.
Mwenye shamba, Yesu hakui sababu wao hutoi matunda.
The owner of the yard. Jesus does not come because you don't produce fruit.
Mwenye shamba hakukasirika aunguze na shamba yote.
The owner of the yard was not mad and said, let me burn out the whole yard.
Kwa hiyo tukishindwa na safari, tukishindwa na majukumu yetu,
Therefore, if we fail of the journey, if we fail of our obligations, we must start with the message.
tunaanza na ujumbe, tunaanza na maprofesi.
We start with prophecies.
Yesu anakuya kesho.
Jesus is coming tomorrow.
Kila wenyewe waliprofetize Yesu anakuya.
Every person that prophesies that Jesus is coming, some even kills the member of the church.
Wengine waliuia waumini mu makanisa, sababu tarehe ya kurudi kwa Yesu haikuweka mikono ya mwanadamu.
Because the date of Jesus' return was not been placed in the hand of a mankind.
Haleluya!
Hallelujah.
Iko sirini pa Bwana.
It is a secret of God.
Akasema ya kwamba
And he said that this is tree, this tree,
huyu mti miaka mitatu, miaka mitatu nimeuvumilia,
after 3 years, 3 years, I've been patient.
nimeuvumilia.
I've been patient.
Ninaamini discussion ya mwenye shamba na mtunzaji wa bustani,
I believe the discussion about the owner of the yard and the yard keeper,
kwa sababu mwenye shamba na mtunza bustani walikuwa wanaongelea kwenye mti huko.
because the owner of the yard and the yard keeper, they were talking at the tree.
Kwa hiyo mti ulikuwa unafanya nini?
Therefore, what was the tree doing? Was listening.
Mti hauna cha kusema, mti unajawa aibu.
The tree can't say anything. The tree is full of shame.
Wao wenyewe unajua kwamba umevumiliwa, unajua kwamba umevumiliwa, lakini katikati ya mti na mwenye shamba kukaingilia intercessor,
Yourself, you know that you have been patient. You knew that they have been patient. But among the tree and the owner of the yard, there was an intercessor.
akasema usiuangalie ule mti, naomba uniangalie mimi,
And it said, don't look at the tree. I'm asking, look at me.
naomba kwa niaba ya huyu mti nipe nafasi tena,
I want, on behalf of this tree, give me a place again.
nihudumie tena,
Let me serve it one more time. Let me serve it again.
nihudumie tena. Ninakupatia mwaka umoja.
I'm asking for one more year.
Mti huku unafanya nini?
The tree is doing what? It's listening.
Mwaka umoja unipe,
One more year. Just give me.
nitie mbolea,
Let me put the things that will help and to pure water.
niumwagilie na maji. Mwenye shamba
The owner of the yard,
hasira yake.
his anger.
Mwenye shamba
The owner of the yard was not being patient because they was not being a patient for the tree,
hakuvumilia mti juu ya mti, lakini alivumilia mti
but was patient for the tree
kwa sababu ya aliyesimama katikati ya yeye na mti,
because of the person that stood between him and the tree.
aliyebeba gharama ya huyu mti.
The person that took the cost of that tree.
Akasema miaka yote uliuvumilia na upati chochote, yaweke kichwani pangu, yaweke kichwani pangu,
And he said, all these years you have been patient and you couldn't receive anything. Just put in my head. Put it into my head.
lakini unipe mwaka.
But just give me one more year.
Akamwambia
And it said,
ukizaa
if you produce,
vema,
thank you. It's good.
usipozaa hata na mimi
And if you don't produce, even I cannot stop you.
sitakuzuia. Mti ukafanya nini?
The tree listened.
Huyu mti Yesu hakukuwa anazungumzia mti, alikuwa anazungumzia taifa la Israeli
This tree, Jesus was not talking about just a tree. Was talking about the nation of Israelites.
ambao Mungu aliwadekesha,
That God has pampered them.
Mungu akawalea,
God has taken care of them.
Mungu aliua watu wake juu ya hili taifa,
God killed so many people because of that nation.
taifa ambalo liliona wengine wanakufa ndani ya maji kwa ajili yao.
The nation that saw other people die in the river because of them.
Taifa liliona jinsi Mungu alipatia mgongo wengine kwa ajili yao.
The nation that saw how God turned his back on others because of them.
Taifa lililoona wengine ku ICU, wa ku left anakufa, wa ku right anakufa, yeye anainuka.
The nation that saw other people into ICU. The one on the left passed away. The one on the right passed away. And he's rising.
Mungu amemulea, Mungu amemvumilia, lakini Mungu anasema ninafanya hivi kwako, ninataka matunda.
And God has pampered him. God has been patient with him. But God said, I am doing this to you. I want the fruits.
Kwa macho yako umeona.
Through your eyes you have seen it.
Mungu akawadekesha.
God has pampered them.
Retour kwa Mungu ni nini?
The return of God is what?
Ni kama mwenye shamba anasema, ni kama anaambia mti, kwa yote niliyofanya juu yako, haya ndio unaweza ukanilipa.
It's just like the owner of the yard said. It's just as he's talking to the tree. For everything I've done for you, is this what you can repay me?
Kumbuka nikwambie, mwenye shamba alisema shamba isiunguzwe.
Remember, let me tell you, the owner of the yard said, can the yard not to be burned.
Yesu hajaja leo, lakini kuvunwa tutavunwa.
Jesus has not come in today. But he said that to, Amen.
Kutokuja kwa Yesu
Jesus not coming does not stop death.
hakuwaziwii kifo, na nikifa hakuna retour, ninangoja hukumu.
And if I die, there is no return. I am waiting for judgment.
Jioni ya leo nakuja kukwambia
This evening, I am coming to tell you,
Roho Mtakatifu ni shahidi ndani yako.
the Holy Spirit is a witness in you and yourself, you know how you live.
Wewe peke unajua jinsi unaishi, lakini nakuja kukwambia mwisho wa uvumilivu wa Mungu ni mwisho wa toba ya mwanadamu.
But I'm coming to inform you, the end of God is patient is the end of mankind forgiveness.
Mungu anamwambia Samuel, aseme Samuel, usimulilie Sauli, mwisho wa uvumilivu wangu umefika.
God told Samuel, he said, Samuel, don't cry for Saul, because my patience has come. The end of my patience has come.
Kwa hiyo hakuna habari wewe ni Jehova Nisi.
Therefore, there's no news. Oh, are you a Jehovah Nissi?
Kabla hatujasema kama ni Jehova Nisi, yeye anajua kama ni Jehova Nisi.
Before we even say it's Jehovah Nissi, he already knows it's Jehovah Nissi.
Kabla, oh, wewe ni Emanuele, wewe ni Mungu wa rehema,
Oh, you are Emmanuel. Oh, you are God of forgiveness.
wewe ni Mungu wa neema tu.
Oh, you are God of forgiveness.
Labda unasema neema wa mama Rebeka.
Perhaps you say forgiveness or grace of Mama Rebecca.
Uvumilivu wa Mungu ukifika kumwisho, ukitaka useme majina yote, Mungu hawamuflate.
Patience of God when it comes to an end, it doesn't matter what kind of names you say. God cannot be bought.
Mungu hawamuflate.
God cannot be bought.
Uvumilivu wa Mungu ukifika kumwisho, hata ulete sehemu ya 10, nitanunua koti na jehanamu unaenda.
The patience of God, when it comes to an end, even if you bring your 10%, I'm going to buy a suit and to hell you will go.
Unaweza ukanunua mchungaji, unaweza ukanunua profete wala profeteze, unaweza ukanunua.
You can buy a preacher or a pastor. You can buy a prophet or prophetess. You can buy and buy.
Lakini nakwambia leo ni jioni ya kukamata maamuzi.
But I am telling you, today is the evening to take a decision.
Mangapi unayashuhudia?
How many of you witnessed?
Wengi tuko hapa.
Many of us are here.
Kule nyumbani sikukuwa hata na baskeli.
Oh, back home, I was not just even, I didn't even have a bicycle.
Sawa, tunajawa ushuhuda, tunajawa ushuhuda, lakini matunda yako wapi?
We are full of testimony. We are full of testimony. But where are the fruits?
Tunajawa temwanyaji.
We are full of testimonies.
Nilikuwa nalala muhema, nilikuwa nalala kwenye murago, nilikuwa.
I used to sleep here. I used to sleep to the... I use, I use, I use.
Tunajawa temwanyaje, temwanyaje, lakini temwanyaje ulio nayo Mungu amefanza sababu anataka
We are full of testimony. Testimony. But the testimony that you have, God has done it because he wants for you to produce fruits.
uzae matunda. Temwanyaje ulio nayo ni malezi ya Mungu kwako.
The testimony that you have, it's, amen.
Mungu anakulea.
God is taking care of you.
Anasema hivi,
And he said this,
kwa nini
why?
huyu mti unaokipe udongo kwenye ningepanda mti ungine, mti ungine, mti mwingine ambao ningepata faida kwao, ningepata faida eko mti mwingine, ningepanda mti mwingine.
Why this tree is taking over where I could have grew another tree, another tree, another tree, another tree that I could have received benefits, that I could have received a benefit out of it. Another tree. I could have grew another tree.
Aseme ng'oa, kata na ung'owe, upande mwingine, upande mwingine, upande mwingine.
And he said, remove it, remove it. Grew another one, grew another one, grew another one.
Mungu anamuita, Mungu anamtuma Samueli kwa ajili ya Sauli.
God, he called. God, he sent Samuel because of Saul.
Mungu anamkataa Sauli.
God rejected Saul.
Samueli anakuwa anajiuliza itakuwaje?
And Samuel is asking, what is going to happen?
Mungu anamwambia nimepata mwingine, kazi yangu itaendelea, nimepata mwingine, mpango wangu utaendelea.
God told him, I've received another one. My mission will continue. I've received another one. My mission will continue.
Naomba Mungu jioni ya leo
I'm praying to God this evening
akupe kujua role yako unayostahili kujue ndani ya ufalme wa mbingu.
to give you to know your role that you need to pray to play in the kingdom of God.
Mungu asikuchukue
God cannot take you because he doesn't see the benefits of you.
kwa sababu haoni faida kwako. Unaporudisha wengine nyuma,
When you return, when you send other people to the back, you are doing the work of the devil in the kingdom of God.
unafanya kazi ya shetani ndani ya ufalme wa Mungu. Akasema
And he said,
ung'oe, kata na ung'oe, tupande mwingine.
remove it. Remove it. Chop and remove it so it can grow another one.
Biblia inasema
And the Bible said,
Israeli walisikia message,
Israelites heard the message
walipuuzia.
and they ignore it.
Unajua toba
Do you know forgiveness?
sio maneno matupu,
It's not just empty word,
lakini na decision ya kubadilika.
but it's a decision to change.
Neno la Mungu linasema baada ya miaka 70 Yesu anaondoka,
The word of God said, after 70 years of Jesus passing, they couldn't turn.
wanashindwa kubadilika. Yesu hakurudia kuchukua kanisa, lakini aliruhusu Warumi
Jesus didn't return to pick up the church, but he allowed the Roman to enter, even though they were called children of God, even though they were called the nation of God, even though they were full of testimony.
wakaingia, ingawa waliitwa wana wa Mungu, hata waliitwa taifa la Mungu, hata walikuwa wanajawa ushuhuda wa aina gani. Wanasema mababu zetu walivuka bahari ya Shamu, wanasema hivi na hivi.
They say our grandparents and grandparents crossed the river, and they said this and this.
Warumi waliingia, protection ya Mungu iliondoka, waliangamia kama watu ambao hawana ushuhuda ndani ya maisha yao.
The Roman entered, the protection of God disappeared. They were destroyed as people who do not have a testimony in their life.
Mungu akusaidie.
May God help you.
Mara nyingi sana Wakristo ukiwauliza, anasema mimi
Many times, Christian, when you ask them, and they say, I
nilikuwa mnyumba ya hema,
was in the house of whatever,
Mungu akanitoa, kwa hiyo niko na Mungu.
and God removed me. I have God.
Papa, ushuhuda umaanishi uko na Mungu.
Papa, the testimony doesn't show that you have God.
Kinachotangaza uko na Mungu ni matunda ambayo yataonekana kwenye maisha yako.
What shows that you have God is the fruits that you are producing in your life.
Wewe umeokoka?
You have been saved.
Ya, nimeokoka.
Yeah, I've been saved.
Naitwa Yohana.
And my name is John.
Kuitwa Yohana haiko
To be called John is not to be saved.
kuzaliwa upya.
To be reborn.
Na anasema hivi, mtunzaji wa bustani akasema,
And he said this. The yard keeper said,
ikiwa utazaa ndani ya huyo mwaka, aseme vema.
if you are going to produce on the following year, and he said, good, it means that
Maana yake anasema nini? Uendelee, utaendelea kuishi.
you must continue to live.
Kama ukizaa huyo mti uendelee.
If you produce, that tree will continue to live.
Kwa hiyo mwenye shamba hakutaka kuuvuna juu umeoza.
Therefore, the owner of the yard did not want to take because it's been, no.
No. Na wakati wa mti ulikuwa uyafika, lakini kilichomuuzi haoni sababu, haoni faida.
And the time of the tree was not yet to come. But what was bothering, he doesn't see a reason. He doesn't see the benefits.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Haoni faida.
He doesn't see the benefits.
Hawa ambao Yesu alikuwa anawaambia
Those that Jesus was speaking to
ni wana wa Israeli.
is the children of Israelites.
Tusijivunikie sertifika za ubatizo, usijivunie.
Let's not brag the certificates of baptism. No, don't brag.
Kuna mtu mmoja anamuonaga anasema
There's someone I see all the time saying,
leo ni wiki, anasema niko na ni wiki kama anasema nina miaka 11 siyashinda kanisani Sunday.
he said, I have this many days where I've not missed Sunday's church.
Sio ndio wokovu.
It's not the salvation.
Biblia inaniambia
The Bible tells me
Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya.
the Old Testament, it was the shadow of the New Testament.
Tumesomewa habari za mtu mmoja anaitwa Elimeleki.
We have been read the news of individual called
Elimeleki
Elimelech,
aliyetoka Bethlehemu
who came from Bethlehem
akaenda sehemu wanaitwa Moabu.
and went to a place called Moab.
Elimeleki
Elimelech
maana yake Mungu ni mfalme.
means that God is a king.
Alikuwa na mke wake anaitwa Naomi.
He has his wife and called Naomi.
Naomi maana yake Mungu ni mwema.
Naomi means God is faithful.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Walikuwa na watoto wao wawili,
They had two children,
Maloni na Kilioni.
Mahlon and Chilion.
Maloni maana yake ugonjwa,
Mahlon means sickness,
Kilioni maana yake upotevu.
and Chilion means disappearing.
Upotevu.
Lost. Lost. Thank you.
Wakaingia mji inaitwa Moabu.
And they entered into a town called Moab.
Moabu ni wapi?
Moab, where is it?
Moabu ni uzao uliotokana na watoto wa kike wawili wa Lutu.
Moab is a generation that was based on two children of Ruth.
Na hawa watoto wawili wa kike
And these two children,
walimunywesha baba yao pombe.
they made their father drunk.
Mnakumbuka mama yao kwamba aligeuka kuwa nguzo, mnakumbuka ile?
And you remember the mother who, what happened?
Kwa hiyo walitoka na baba yao.
Therefore, they left with their father.
Lakini ukumbuke waliishi Sodoma.
But remember, they live in Sodom,
Waliweza kuichukua maisha ya huko,
and they were able to take the lifestyle of Sodom, and they went with their father.
wakaenda na baba yao. Walipokwenda na baba yao,
And as they went with their father,
kwa kufupisha maneno, wakafanya mipango wao wawili,
to make a word short, they made a plan, those two daughters.
wakamnywesha baba yao pombe.
They give a drink to their father, alcohol.
Mkubwa akaanza kulala na baba yake.
The oldest, he starts sleeping with his father.
Alipotoka kesho tena wakamnywesha baba yao.
And after she finished, the next day they met their father drunk again.
Maana alimwambia mdogo wake, mimi nimelala na baba, acha na wewe kesho iwe zamu yako.
Because she told the young sister, I've slept with dad, with the father. You must tomorrow take your turn.
Wakamnywesha baba yao bila kujua.
And they met the father drunk again. And the father without knowing.
Akatembea na mdogo, na wote wawili wakazaa watoto.
And he slept with the youngest one. And those two, they got children.
Na katika hao watoto ndipo mumetoka ndani wa Moabu.
And among those children, that's when they came Moab.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Umoja alizaa wa Moabu,
One gave birth to Moab,
wa pili akazaa wa Amoni.
and the second one gave birth to Ammoni.
Na huko ndiko ambako Elimeleki alikwenda.
And that's when Elimelech went.
Neno la Mungu linasema
And the word of God said,
Elimeleki akaishi na mke wake
Elimelech lived with the wife, and he passed away.
akafa. Baadaye vijana wake wawili
And after two of his young sons, they married two daughters.
wakaoa wasichana wawili. Amen.
Amen.
Kwa hiyo umoja ugonjwa
Therefore, one was sickness,
na upotevu wakaoa.
and the last, they married.
Na katika hao wasichana napenda kukazia kwa msichana anaitwa Ruth.
And among those daughters, I want to focus on the daughter named Ruth.
Alizaliwa Moabu.
She was born in Moab.
Nataka nikwambie, haijalishi wanaposema laana ya generation, ukiamua kubadilika, laana haitafuatana na maisha yako.
And I want to tell you, it doesn't matter when they say the curse of generation, when you decide to change, the curse cannot go according to your life.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mungu atembei na wewe kwa sababu ya kwenye ulitoka.
God does not walk with you because of where you came from.
Mungu anayaangalia mabadiliko.
God look the changes.
Rababasai.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata ulizaliwa na mchawi,
Even if you're giving birth to a witchcraft, if you did not join the witchcraft, when you turn and you give the witchcraft your back, you'll be the God's vessel.
kama wewe hukujiunga na uchawi, ukigeuka unapatia uchawi mgongo, utakuwa chombo cha Bwana.
It doesn't matter if you have been born to a mother of such or a father such.
Haijalishi umezaliwa na mama wa aina gani, wa baba wa aina gani, haijalishi descendance yako,
It doesn't matter Your generation.
Lakini ukiamua, hey, haleluya.
But when you decide, hallelujah.
Ndio maana waprofeta wengi wanawafanya watu kuwa watumwa wao.
That's why many prophets, they make people to be their slaves.
Leta sacrifice ya hivi kwa sababu ya familia ya hivi.
Bring this sacrifice because of the family such and such.
Kuna sacrifice moja Goligota.
There is a sacrifice, one sacrifice in Golgotha.
Rabo saile grossi.
Hallelujah. Hallelujah.
We kama una koti niambie tu nikuuzie koti, usianze prophecy.
If you don't have a suit, just tell me to buy your suit. Don't just start prophesying.
Kama una baze, sema tafanya overtime, takutafutia.
If you don't have a, just say it. I'm going to do an overtime. I'm going to look for you.
Usingoe kunitisha tisha.
Don't just lie about it.
Na Wakristo wengi wanavipenda, wanavipenda ya ajabu.
And many Christians love that. They like that stuff. We still
Tungali tunacheza mpira, walikuwa wanatuambia usiruke mai ya bugali.
playing soccer. They were telling us, hey, don't jump.
Mimi tayajua aye.
How am I going to know?
Kama mnataka kufunga usiruke maji ya ugali.
Oh, if you want to score, don't jump the fufu, whatever.
Jamani, acha nende kwa haraka.
Let me move fast.
Baada ya miaka, baada ya Elimeleki kufa,
After Elimelech passing,
binti vijana wake wakaoa.
his son got married.
Baada ya miaka 10, hebu sema miaka 10.
After 10 years, just say 10 years.
Baada ya miaka 10 wale vijana wote wawili wakafariki.
After 10 years, those two sons passed away.
Elimeleki akafa, vijana wake wakafa.
Elimelech passed, and his sons passed.
Kwa maisha ya leo, kwa maisha ya leo, siwazi kama kuna mtu angemfuata huyu mama.
For today's life, I don't think there was anybody who could have followed this woman.
Wangesema yeye ndio anakula familia yake.
They would say she's the one who's killing the family.
Akabaki mikono mitupu.
And she was empty-handed.
Akabaki mikono mitupu.
She was empty-handed.
Akaamua kusema arudi.
And she decided to say it
Maana alisikia Bethlehemu Mungu amekumbuka watu.
because she heard in Bethlehem, God has remembered his people.
Lakini mimi ninachokiamini kulingana na andiko Papa Valeria alisoma na Papa Pastor Emmanuel, ninaamini kabisa, ninaamini kabisa, maana Biblia haisemi kwamba Maloni na Kilioni aidha Elimeleki kwamba walitenda dhambi, kilichowaua ni dhambi.
But what I believe, according to the scripture Papa Valerie read, and Pastor Manuel, I believe truly, because the Bible doesn't say that Mahlon and Chilion or Elimelech, that they sinned, what killed them was sin.
Mlamishe mama atoke kwenye maono.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa nini Elimeleki amefariki,
Why? Elimelech passed,
Maloni anakufa, Kilioni anakufa, Naomi angali hai?
Mahlon passed, and Chilion passed, and Naomi still alive.
Tulishatembea masteti na masteti, tunaenda kuzika ndugu zetu.
How many states we have traveled? We have traveled different states to bury our families.
Ni nini Mungu anatungojelesha?
What is God keeping us for?
Je, mimi
We have buried.
tumezika wenye madoktora, tumezika wenye walikuwa na maministere kabambi, tumeenda kushuhudia.
We have buried people with degrees. We have buried people that used to have big ministries. We have witnessed Naomi, she buried her own children.
Naomi alizika watoto wake. Kwa lugha nyingine, watoto ndio wangemzika, lakini wao yeye ndio akazika watoto wake.
In another word, the children are the ones supposed to bury her. But there, she's the one that buried her children.
Kwa nini? Mungu alilinda nini?
Why? God, what was he protecting?
Mungu kwa nini alimchunga?
Why was God protecting?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Ndani yake kulikuweko misheni ya Mungu.
And in her, inside of her, there was a mission of God.
Kulikuwa mtu
There was a person that was born
alizaliwa Moabu, lakini sio wa Moabu, anahitajika Bethlehemu.
in Moab, but was not from Moab, was needed in Bethlehem.
Haleluya!
Hallelujah.
Kilichomlinda, kilichomchunga ni mission ya kumfanya Ruth
What protected her? What protected her was a mission to make Ruth to come
atoke Moabu aende Bethlehemu.
from Moab to go in Bethlehem, was waited there.
Anangojelewa huko, anangojelewa huko.
She was being waited there. It doesn't matter.
Haijalishi alizaliwa kwenye nyumba ya wafumu, lakini sio wa hiyo nyumba, anasubiriwa Bethlehemu.
Was born in the house of witchcraft, or he was not from that house. He was needed in Bethlehem. Hallelujah.
Mungu
God doesn't care about your past.
hajali pase yako. Mungu angetuangalia kwenye tulitokea, tusingesimama mbele yake.
God, if he was looking where we came from, we couldn't be standing here.
Juu ya nini?
Why?
Huyu mtu tumeambiwa
This individual, we were told,
full insurance
full insurance, hospital, government, not Medicaid, that they're bothering us.
ya hospitali ya government, hapana Medicaid yetu yenyewe wanatusumbua, apply tena hautapata, hautafanya.
Apply and you're not going to receive him government benefits.
Yeye government, na kila siku anafata swe medical check up,
And every time he receive a full checkup, and you were told, we come to discover it's already, there's nothing we can do after 3 days pass.
wanamwambia tunakuya kugundua ilishakuwa hakuna cha kufanya, 3 days anaishi. Wewe una muda gani?
You have time.
Yawezekana na yenye wewe unashindwa hata kwenda hospitali sababu unaogopa bili, lakini Mungu angaliki anakutunza.
Perhaps you don't even go to the hospital because you're afraid of the bill. But God is still taking care of you.
Amen.
Inawezekana Mungu, mimi sijui, wenda na wewe uliwahi kusikia wanasema unabakiza wiki, unabakiza mwezi, lakini bado paka leo mwaka ulishapita, miaka ilishopita ilishapita.
Perhaps God, I don't know. Perhaps you used to hear, you have a week, you have a month, but to this day, it's been a year, it's been a month, it's past.
Nini?
What?
Usicheze na gharama ya Mungu, usicheze na malezi Mungu amekulea.
Don't play with God. Don't play with how God is taking care of you.
Usiruhusu uvumilivu wa Mungu ufike kumwisho.
Don't allow the patience of God come to an end.
Akaenda
And he went,
akasema mimi ninaondoka.
and she said, I'm leaving.
Naomi akasema ninarudi.
And Naomi, and she said, I'm returning.
Wakaenda.
And they went.
Walipofika
And when they arrived,
wote wawili walimfuata,
those two followed her.
lakini Naomi aliwaambia
But Naomi told them,
mimi siwezi tena nikapata mwanaume, na siwezi tena hata ningempata.
I can't receive another man. And even if I receive a husband, you guys are still young.
Mwe mungali wadogo, mwende mkafanye maisha yenu, mwende mkafanye maisha yenu, mwende mkafanye maisha yenu.
Go and take care of your life. Go and take care of your life.
Lakini hakujua ya kwamba Ruth kuna kitu alichokiona kwa Naomi, kwamba Naomi aliishi Moabu, lakini hakuchukua tabia ya Wamoabu.
But she did not know that Ruth, there is a thing that she saw in Naomi. That Naomi, she lived in Moab, but she did not took the behavior from Moab.
Aliishi Moabu, hata alifisha mume, hata akafisha watoto, hakubadilika.
She lived in Moab, and she lost her husband. Even though she lost the children, she did not change.
Ruth iko anaangalia, Ruth anaangalia, anasema wamama wengine wasingeishi hivi, wangelifanza na hivi.
Ruth was watching. Ruth was watching. And he said other mothers, they couldn't live like this. They could have done this.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Oh, Naomi aliishi na Ruth.
Oh, Naomi, she lived with Ruth.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 13, Paulo anasema gharama ya kuleta mwingine kwa Yesu, anasema hivi, kama kukula nyama inaweza kuwa kikwazo kwa mwingine, sitakula nyama maisha yangu yote ili niweze kumpata huyu ndugu yangu.
In the book of 1 Corinthians 9 and 13, Paul said, the cost of bringing some to Jesus, it said this, if to eat meat can be a curse to someone else, I won't eat meat my whole life so I can receive my beloved.
Aseme nisiwe kikwazo
Amen.
And he said, I don't want to be a
kwake.
Amen.
burden to him.
Naomi alijilinda asiwe kikwazo.
And Naomi protected her, not to be a burden.
Kumbe Ruth iko anamwetidie.
But Ruth was studying her.
Ruth iko anamwetidie.
Ruth was studying her.
Anasema cha kunipa maisha yangu ikuwe kama huyu mama.
And he said, what to give me? My life to be just like this woman.
Sisi wa Moabu hatuko hivi.
As for Moab, we're not like this.
Hatuko hivi.
We are not like this.
Akawaambia rudi.
Oh, and she told, return.
Akasema rudi.
And she said, we must return.
Lakini na Ruth akamwambia, sikiliza mama, unachozania na kufuata eko haiko hicho.
But Ruth told her, listen, mama, what you are thinking I am following you for, it's not. What I am seeing is your God will be my God.
Ninachokiona, Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Amen. Asante Yesu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Kwa nini anafuata Mungu wa Naomi?
Why was she following the God of Naomi?
Moabu walikuwa na Mungu anaitwa Kemosh.
In Moab, they had God that was called Chemosh.
Huyu Mungu walikuwa wanamtolea watoto wao, wanatoa sadaka ya watoto wao, wanatoa watoto wao.
And this God, they used to give sacrifice. They used to give their children as a sacrifice. They used to give out their children.
Lakini akasema ninamupa mgongo Mungu wa Kemoshi, mwenyewe wa baba yangu aliyenionyesha, ninamtafuta Mungu wako.
And she said, I am turning my back on the God of Chemosh, the one that my father used. I am searching your God.
Mabadiliko ya kweli.
Change, the true change.
Na Ruth, Naomi hakumwambia aseme kule kwetu hawapokei wa Moabu, usinifate kwetu wa Moabu hawapokelewi.
Naomi didn't tell her that from back home there's no Moab. Don't come from to our place, there's no Moab.
Biblia inasema aseme Naomi alipoona kwamba na Ruth ameng'ang'ania, aseme akurudia kusema.
The Bible said that Naomi, when she saw that Ruth was insisting, and she didn't say anything.
Biblia inasema kwa sababu umeng'ang'ania kunipenda, nami nitakuonesha wokovu wangu.
And the Bible said, because you insist to love me, I will show you my salvation.
Amen, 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 amen.
Wakaenda.
And they went.
Utaenda kusoma hii habari, nataka nikimbie.
You will go to read this story. I'm moving fast.
Walipofika, walifika Bethlehemu kwenye msimu wa mavuno.
And when they arrived, they arrived in Bethlehem on the place of harvest.
Na kumbuka, wao hawakulima, watavuna wapi?
And remember, they was not farming. How are they going to harvest?
Wanafika kwenye msimu wa mavuno.
And they have arrived.
Lakini Waisraeli, Mungu alikuwa aliwapa sharti ama utaratibu ya kwamba kila aliyelima shamba akivuna yale yanayoanguka asiokote, awaachie wenyewe wana shamba.
But the Israelites, God was giving them a condition or an instruction that whoever have farmed, when they harvest, whatever that falls, not to pick up, they must leave to those who don't have a farm.
Na Naomi alikuwa alimwambia Ruth, ninabarikiwa sana.
And Naomi was telling Ruth, I am very blessed.
Mtu akibariki, akigeuka na amegeuka tu, akizaliwa upya amezaliwa upya tu.
When you know someone change, and they change indeed. When someone has been reborn, has been reborn.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, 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 amen.
Naomi, Ruth.
Naomi, Ruth.
Naomi ni mzee, Ruth angaliki hivi.
Naomi was older, and Ruth was just young.
Afu ninakuwa najiuliza, miaka 10 hakuzaa na hawa watu, hiyo itakuwa ingine habari ingine.
And I'm asking myself, 10 years, she did not give birth to these people.
Ninabarikiwa sana.
I am very blessed.
Ukienda kusoma mstari wa sura ya pili 19, hatutasoma.
When you read chapter 2, verse 10, Naomi was down.
Naomi yuko chini, hawana chakula. Nafikiri walichokuja nacho njiani kimeisha.
They don't have food. I'm sure whatever they brought on the way, it was already finished.
Ruth, sasa hivi maisha ya Naomi yanadependre na Ruth, maana ndio angali kijana, maana angali hivi.
And Ruth, on this time, the life of Naomi, it depends on Ruth. Because she's young and strong.
Lakini sikiliza nikwambie,
But listen, let me tell you.
na Ruth anaenda kwa Naomi, anamwambia ninakusihi uniruhusu nende shambani, nende nikaokote kwenye shamba ile ya.
And Ruth went to Naomi, and she said, I beg you to allow me to go to the farm, to go to pick up to the farm what was left over.
Anaenda kumwambia ninakusihi.
And she went to say, I am begging.
Kumbuka
Remember,
Naomi anadependre na Ruth.
Naomi was depending to Ruth.
Sikiliza nikwambie, msaada wa Mungu ukipita kwa mwanadamu utaujua huyo msaada.
Listen, let me tell you. The hope of God, if it goes to a mankind, you will know that help, but the hope of God does not remove a person.
Msaada wa Mungu hauondoi utu wa mtu. Mtu ambaye Mungu amesimamisha juu ya maisha yako hata kuondolea utu wako.
The person that God has stood for your life will not remove your honor.
Mtu ambaye Mungu amemweka njia ya maisha yako, hata akikusaidia hata kuvua utu wako.
The person that God has placed into your life, even if they help you, they will not remove your honor.
Msaada wa Mungu unafunika aibu.
The hope of God will cover your shame.
Mtu Mungu amemweka njia ya maisha yako, kabla wengine hawajaona aibu yako, yeye atafunika aibu yako.
The person that God has placed into your life, before others they see your shame, he will be there to cover your shame.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Naomi anamwambia nakusihi, nakusihi.
Naomi told, I am begging. I am begging.
Sikiliza,
Listen,
Ruth
Ruth
anamuomba Naomi, akamwambia wende mwanangu, nenda mwanangu, ila kitu ninachobarikiwa,
was asking. Naomi told her, go, my daughter. Go, my daughter. But what blesses me?
Naomi hana kitu kumikono, nguvu zilishaisha, lakini force yake inabaki hapa.
Naomi doesn't have anything on hand. The strength already gone. But the power is still on the mouth, on the tongue.
Anamwambia mwanangu, nenda.
And he said, my daughter, go.
Uchambuzi wa Biblia unasema alimwambia na Mungu wa Bethlehemu, Mungu ambaye uliyemjia, akutangulie na akuongoze.
And the Bible said, and he said, and the God of Bethlehem, the God that you came for, may follow you and lead you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ruth ajui
Ruth doesn't know.
Hajui shamba, lakini maneno ya Naomi,
She doesn't know the farm. But the word of Naomi,
moyo wake umebarikiwa na huyu mtoto.
the heart was blessed with this daughter.
Anaenda
And she went.
anaanza kuokota, anaikaa nyuma ya wasichana.
And she started to pick up. And she's sitting behind the daughters.
Lakini kitu kinanibariki,
But what blesses me,
maneno ya Naomi
the word of Naomi lead her to find into a farm of a person
yalimuongoza akajikuta kwenye shamba la mtu anaitwa Boazi.
Amen.
named Boaz.
Ruth anaanza kuokota,
Ruth started picking up.
Boazi anatokea, anauliza ule msichana kule nyuma ni nani?
And Boaz appeared. And she asked, that young lady back there, who is she?
Wakasema huyu ule ndiye yule Moabu, aliacha familia yake, aliacha baba na mama, aliacha vyote, alipatia mgongo Mungu wa Kemoshi.
And she said, that's the Moab who left her family. She left father and mother. She left everything. And she turned the back the god of Chemosh.
Amekuja, huyu ndiye.
And she came. This is, listen,
Sikiliza, wakati ambako Naomi na Ruth wanatoka Moabu, aliyeanza kumuona
the time that Naomi and Ruth, they came from Moab, the person that started seeing her was Boaz,
Boaz ni Ruth, sio Naomi.
was Ruth and not Naomi.
Naomi alikuwa anamjua avant, lakini walipotoka Moabu ni Ruth ndiye alianza kumuona.
Naomi knew before, but when they came from Moab, it's Ruth who started to sing him.
Naomi, Ruth na Boazi anamuitisha Ruth, akamwambia mwanangu.
Boaz called, and she said, my daughter.
Ukisoma maandiko
If you read the scripture,
utasoma utapata habari nyingi.
read and you're going to find so many information.
Anamwambia mwanangu,
And she said, my daughter,
chukua vyenye unaweza.
take whatever you can.
Ruth anajiuliza, siko mfanyakazi,
Ruth was asking, I am not a servant.
siko Mwisraeli, inakuwaje?
I am not an Israelite. What is going on?
Akamwambia, aseme inakuwaje mimi kupata hii nafasi?
And he said, and she said, what happened to me to receive such a place?
Akamwambia hivi,
And he said,
nimesikia habari zako.
I've heard your stories.
Ruth alikuwa amebadilika.
Ruth was changed.
Naomi kweli alikuwa na Mungu, kwa sababu wakati Naomi anakuja watu walimuita, Naomi.
Naomi truly had God. Because the time Naomi came, people called, oh, Naomi.
Akasema hapana, nimerudi mikono mitupu, muniite Mara, maana yake machungu.
And she said, no, I return empty-handed. Called me Mara, means sorrow.
Lakini ninaamini Naomi alisema isingekuwa huu mtoto hivi mnavyoniona ni huyu mtoto.
But I believe Naomi said, if it wasn't for this young lady, the way you see me is this young girl.
Kwa hiyo wenee Naomi alishuhudia, ndio walipata nafasi ya kufika kwa Boazi.
Therefore, what Naomi testified is the people that sees to get to Moab.
Sikiliza nikwambie,
Listen, let me tell you.
hauishi sababu uko na baba na mama.
You don't live because you have a father and a mother.
Ukikuja hapa, ukija hapa, kokote utaenda, unaanza kuuliza, hapa hakuna Warundi, hapa hakuna Wanyarwanda, hapa hakuna Wanyamurenge, hapa hakuna Wabembe.
When you come here, wherever you go, you start asking. They don't have Burundians. They don't have Rwandese. They don't have Banyamulenge. They don't have Abembe.
Maana yake hauna Mungu, sababu unazania utaishi juu ya hao.
It means you don't have God because you think you will live because of them.
Nakwambia hivi, hauhitaji kunyanyuka na familia yako yote.
But I am telling you, you don't need to be right your family.
Ikiwa kwamba umegeuka, Mungu anakuandalia familia huko mbele.
If you are truly turned, God will look for another family head.
Amen, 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 amen. Hallelujah. Asante Yesu.
Akasema nimesikia habari yako,
And he said, I've heard the news.
nimesikia habari yako.
I've heard your story.
Ishara ya watu wawili, umoja amegeuka, anaenda anamwambia mama,
The miracle of two people, one has turned. And when they say, mother, give me permission.
nipe ruhusa. Wa pili naye anatoa témoignage.
The second was giving a testimony.
Mtu aliye na Mungu, mtu aliye na Mungu, hata mwenye ulifanyia yeye hata akumbuki.
The person that has God, the person that has God, even what you have done, and they don't remember, the Holy Spirit cannot remove that thing.
Roho Mtakatifu hakwaki anaondoa hilo jambo. Sikiliza niwaambie, walio wengi tunapenda washuhudie vyenye sisi tulifanya, lakini sisi hatujuagi kushuhudia vyenye wengine walifanya kwetu.
Listen, let me tell you. Many, we want them to testify what we have done, but we don't want to testify what others have done to us.
Nataka niwaambie principe ya Mungu.
Let me tell you the principle of God.
Ukirejete vyenye mwingine alikufanyia, Mungu atafanya na vya kwako babirejete.
When you reject what others have done it, God will make other people to reject yours.
Ukitaka kuniangalie mbaya,
You can look at me all you want.
ni principe ya Mungu.
It is a principle of God.
Yes,
Yes.
hii ni
This is a principle.
Ukirejete vyenyewe walikufanyia, na Mungu atafanya na vya kwako warejete.
If you reject what people have done it to you, and God will make other people to reject yours.
Mtu ambaye amekutana na Mungu na akabadilika, anatembea na reconnaissance ndani yake,
The person that have met God and changed, they walk with the heart of remembering inside of them.
anajua kushukuru.
They know how to be grateful.
Kuna watu ambao wakishukuriwa, hata munaenda na familia yote kushukuru, yeye anashikiliaka chenye alifanya tu, hawezi kutangaza shukurani kwamba huyu mtu Mungu ambariki, aliwahi kukuja kushukuru.
There are people when they have been thanked, even if you go with your family to thank, they say they just focus on what they have done it. They can't announce they say, may this person be blessed. They used to come and say thank you.
Hatukuwaki hivyo.
They don't say that.
No, hiyo sio roho wa Mungu.
No. That is not the spirit of God.
Naomi alijue role yake na Ruth akajue role yake.
Naomi played her role and Ruth played her role.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Akasema, mwanangu,
And she said, my daughter,
nilisikia habari zako.
I heard your story.
Ruth akarudia nyumbani.
And Ruth returned home.
Naomi alipomuona
And Naomi, when she saw her, and she started, you went to pick up.
alianza hivi, wewe ulienda kuokota, uliokota kushamba ya nani?
Whose farm were you picking up from?
Lakini alipoangalia akasema, hii mazao sio ya kuokota, ameleta premiere qualité.
When she saw and she see this, this harvest is not just to be picking up. You bought the number one.
Akageuza usemi akamwambia, ulifanya kazi kushamba ya nani?
And she changed and she said, did you work? Whose farm were you working from?
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Aliyeenda kuokota anaonekana kuingia katika wafanyakazi.
The one that went to just pick it up looks to enter into the workers.
Mwishowe
At the end,
kuna neno ambalo Boazi alimwambia Ruth.
there's a word that Boaz told Ruth.
Akamwambia, mwanangu,
And she said, my son, my daughter,
usitoke tena kwenye hii shamba.
don't leave this farm ever again.
Usitoke tena kwenye hii shamba.
Don't leave this farm again.
Kwa sababu ukumbuke
Because remember,
Ruth anapata chakula, lakini haiko njaa ilimtoa Moabu.
Ruth has receiving food. But it's not the hunger that brought her from Moab.
Haiko njaa ilimtoa Moabu.
It's not the hunger that brought from Moab.
Boazi anamwambia, hii mafanikio isikutoe hapa.
Boaz told her, this harvest may not move to here.
Usizani ulishafanya. Chenye kilikutoa Moabu haujakiona.
What brought you from Moab, you haven't seen it.
Dumu hapa, kinakuja nyuma.
Remain here. There is coming.
Aseme usitoke hapa.
He said, do not leave here.
Hii ni mwanzo tu.
This is just the beginning.
Hii ni mafanikio.
This is just the beginning. You have not been blessed yet.
Haujabarikiwa. Bakia hapa.
Stay here.
Bakia hapa.
Stay here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Akamwambia usitoke hapa.
And he said, don't live here.
Kuna watu ambao hawajatuliwa katika Yesu, wanatangatanga.
There's people that they have not been stayed in Jesus. They are going left and right.
Mafanikio kidogo wanatangatanga.
Just small success, they are moving left and right.
Roho zao zinatangatanga.
Small success, they're going left and right.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Boazi akamwambia, mwanangu, usitoke hapa.
Boaz told her, my daughter, don't live here.
Mwambie jirani yako usitoke kwa Yesu.
Tell your neighbor, don't live here.
Kufika Marekani haujafika, haujaona chenye Bwana.
To arrive in America, you have not arrived. You haven't seen what God, the word said, what can he make a man to receive the whole world, but lose the kingdom of God?
Neno linasema itamfaa nini mwanadamu kupata ulimwengu wote akose ufalme wa mbingu? Akamwambia, mwanangu, haya mafanikio yasikutoe hapa,
And he said, my daughter, this success may not move you here.
Amen.
You must remain
ubakie hapa.
Amen.
here.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Aseme ubakie hapa, ubakie hapa, usitoke hapa,
And he said, remain here. Remain here. Don't leave here.
Asante Yesu.
Don't
usitoke hapa.
Asante Yesu.
leave here.
Ruth akasikia.
Ruth heard.
Ruth alipoenda kwa Naomi, Naomi akamwambia, sikia mwanangu.
When Ruth returned to Naomi, Naomi told her, listen, my daughter.
Akamwambia, mwanangu, umeleta, umefanya kazi wapi?
And said, my daughter, you bought. Where did you work?
Akasema kwa mtu anaitwa Boazi.
And said, to a person named Boaz.
Naomi akasema, oh, sikiliza mwanangu,
Oh, Naomi said, oh, listen, my daughter.
Amen.
hautaishia kwa hivi.
You not just stay to this.
Naomi akawa kocha, akaanza kumkoche, angalia, ataka ujipake mafuta, uvae vizuri wakati atakuwa na melala.
Naomi was a coach. Naomi, she started coaching her. Look, you see, you should put some oil. You should dress well. When he sees sleeping, oh, she was showing her strategy.
Oh, anamuonesha strategy, aseme mwanangu, nataka ufike kwenye siafikaka.
And she see, my daughter, I want to get where I've not arrived.
Maana alimwambia hivi, mimi ni kwangu kukutafutia raha wewe.
Because she said, for me is to look for.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aseme
And he said,
ni kwangu, ni jukumu yangu nikutafutie raha.
to me, it is my responsibility to look for happiness to you, for you.
Amen.
Aseme atakapokuwa amelala.
And he said, when he sleep, all this, Ruth doesn't know.
Hivi vyote na Ruth havijui. Ruth havijui.
Ruth doesn't know.
Watu leo wanaangamia kwa sababu hawaambiliwi, hawashauriwi, hawasikii cha nani, na ndiyo maana wanapoteza.
Many people nowadays, They are being, because they don't tell them. They don't listen. And that's why they lose.
Haleluya!
Hallelujah.
Watu wengi walishachukua nafasi ya wazazi.
Many, they already took a place of their parenting.
Mtoto anakuwa ndiye mzazi.
The children became the parents.
Kuna mtoto anajivuna, anasema mie baba yangu asemaki.
There's a child who said, oh, my dad doesn't say.
Unadhania ni sifa hiyo?
You think that is an honor.
Unadhani ni sifa? Mi mama yangu mimi mama yangu wakisema.
You think that is a praise. Oh, my mother doesn't say. My mother, if they say, listen, those who coach you like that, the hell is waiting for you.
Sikiliza, wanaokukochea hivyo, jehanamu inakungoja. Naomi akaambia, mwanangu,
Naomi, she told my daughter,
haujafika, ni jukumu yangu kukutafutia, nikutafutie raha.
you haven't arrived yet. It is my responsibility to search for you, to search for your happiness.
Ni wewe nataka ufike kwenye sijawahi kufika, jina lako litajwe kwenye mimi sijawahi kutajwa.
It's you. I want you to get where I've not arrived yet. Your name to be mentioned where mine has never been mentioned.
Mtu ambaye Mungu amemuweka kwa maisha yako, kama ni Mungu ambaye amemuweka, furaha yake ukibarikiwa, furaha yake ukibarikiwa, sio mtu anayelala naomba ya kwamba uangamie, sio anayetaka kuona machozi yako.
The person that God has put, if it's God who has placed, his happiness is if you are blessed. It's not the person that sleep and pray that you must be destroyed. The person that wants to see your tears.
No.
No.
Acha tumalizie kwenye Naomi Ruthi alimalizia.
Let's finish where Ruth finished.
Kwenye Ruthi aliishia.
Where Ruth finished.
Kwenye Ruthi aliishia.
Where Ruth finished.
Baada ya ile chakula anamwambia, mwanangu, nataka kuna sehemu, lakini ukumbuke na Boazi alimwambia usitoke hapa, nyuma kuna kuja, nyuma kuna kuja.
After the food, and she said, my daughter, I want. There is a place. But remember, Boaz told her, don't live here. Behind there's more.
Watoto wa Mungu, nikiondoka sitaondoka na passport Amerike, sitaondoka na nombre ya ndege zenye nilipanda, sitaondoka na nyumba zenye nimejenga, sitaondoka na liste ya watoto nilizaa.
Behind there's more coming. Children of God, when I'm gone, I'm not gonna leave with the American passport. I'm not gonna leave with how many flights I've taken. I'm not gonna leave with how many houses I've built. I am not gonna leave with the number of children I've given birth.
Lakini nataka nikwambie kitu cha muhimu ambacho unakingoja, chenye kitatangaza mwisho wa maisha yako, na umalize maisha, umalize kwa furaha, hautaregrete.
But I want to tell you one thing important. What you are waiting for, what will announce the end of your life, and to have a good ending, and to have a happy ending, and not to be regretted.
Angalia, soma
Look, read Matthew
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 5. Papa Valerie na Papa Pastor Emmanuel, Luka sura ya 10 mstari wa 20.
1:5. And Pastor Menu. Hallelujah.
Papa Valerie soma.
Read, please.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 1 na mstari wake wa 5, na maandiko yanasema, Solmono akamzaa Boazi
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Solomon akamzaa Boazi
Solomon
kwa Rahabu,
kwa Rahabu,
to Rahab,
Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu.
akamzaa Obedi kwa Rutu.
to Ruth.
Simama hata hapo.
Listen there. Stop there.
Mtu amezaliwa chini ya laana,
The person that was being, who was, the person that doesn't have any hope.
mtu ambaye hana matumaini, mtu ambaye hahesabiki kuwa mtu, historia yake inatia aibu.
The person that we don't count to be a person. The history is a shame.
Lakini juu ya kugeuka, Mungu haoni aibu kuitwa Mungu wake.
But because of turning, God doesn't see a shame to be called your God.
Kumbuka Boazi alikuwa na wafanyakazi, lakini wale wafanyakazi hakuna mwenye jina lake liko hapa kwenye descendance ya Yesu, kwenye descendance ya Yesu, kwenye descendance ya Yesu.
Remember, Boaz had the workers, but those workers, no one, his name was mentioned. In the descendants of Jesus, in the descendants of Jesus, in the descendants of Jesus, look where the name of Ruth stopped.
Ona kwenye jina la Rutu linaishia. Soma papa,
Read, please.
Luka 10 mstari wa 20.
Luke 10:20.
Unasoma Luka 10 na mstari wa 20, nasema, lakini msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii,
Lakini msifurahie kwa jinsi pepo wanawatii,
Don't rejoice on how demons listen,
bali
lebali
but
furahini kwa sababu
furahini
rejoice
majina yenu
kwa sababu majina yenu
because your names was
yameandikwa mbinguni.
yameandikwa mbinguni.
written in heaven.
Hiki ndicho kifinalize maisha yako na maisha yangu.
This, hallelujah.
Mkristo ambaye hajakuwa na vizio hii ni kikwazo kwa wengine, kwa sababu mtu ambaye anataka kubadilika ni mwenye anatafuta mbingu, na akitafuta mbingu anajua prinsipe za kwenda mbinguni, maisha yanayomfaa mtu anayetafuta mbingu.
A Christian who doesn't have this vision is a burden to others. Because a person that wants to change is the one who's searching for heaven. And when they're searching for heaven, they knew the principle to go to heaven. The life that makes someone who's searching for heaven.
Sikiliza ndugu yangu, wafanyakazi wa Boazi hawakuandikwa hapa, lakini Ruth ameandikwa.
Listen, beloved. The work of Boaz, there was not written, but Ruth was written.
Sikiliza ndugu yangu, Ruth aliwakutana.
Listen, beloved. Ruth met them.
Aliwakutana Betlehemu.
She met them in Bethlehem.
Aliwakutana Betlehemu.
She met them in Bethlehem.
Historia ya wokovu wako haiko ndiyo wokovu.
The history of salvation is not your salvation.
Historia ndani ya kanisa haiko ndiyo wokovu.
The history of church is not a salvation.
Wokovu ni kugeuka.
The salvation is to turn.
Amen.
Historia ya huduma sio wokovu.
The history of ministry is not salvation.
Mnakumbuka Ruth alizaliwa wapi?
Do you remember Ruth? Where was she born?
Hata mama yako machungu yalimkamatiaga mchumba cha maombi.
Even if your mom, she was in so much pain in the prayer room, and they give birth to you in the prayer room, it's not a salvation.
Wakakuzalia mchumba cha maombi, haiko ndo wokovu. Hata mama yako machungu yalimkamatia kanisani.
Even if your mom, the pain came into a church, don't say I'm a child of the church.
Usije ukasema mimi ni mtoto wa kanisani. Uko mtoto wa kanisa jengo.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wokovu ni rencontre na Kristo ili kusudi ubadilike.
The salvation is a reconciliation with Jesus, so we can change.
Amen.
Jambo la pili, na wewe unahitaji kuwa kama Naomi.
Secondly, and you must be like Naomi.
Naomi anaweza kumfanya mtu mwingine amtoe kwenye giza.
Naomi might make someone else to take them from the darkness.
Ndivyo Mungu anamwambia Paulo, nimekutokea kwa ajili ya hii, utoe watu kwenye giza uwalete kwenye nuru.
That's what God is telling Paul. I've appeared to you because to remove people from the darkness and to bring them to the light.
Naomi, mtoto wako amekufa, uko na umri kuliko yeye, mume wako amekufa.
Naomi, your daughter has passed. You are already aged. Your husband passed.
Nimekulinda sababu utowe mtu kwenye giza, umtoe Moabu, umulete Betlehemu.
I protect you because to remove someone from the darkness, to move them from Moab, to bring them to Bethlehem.
Ndiyo maana tunahitaji maisha tukipay attention kwamba tuko na mission chini ya jua.
And that's why we want a life when we pay attention that we have a mission under the sun.
Angalia gisi ikuwe ikiwa kwenye sherehe, ikiwa kwenye mariage, jua umeingia kwenye mariage, lakini wewe ni missionnaire wa Mungu chini ya jua.
Look how, if it's at the party, if it's at the wedding, know that you have gone to a wedding, but you are the missionary of God under the sun.
Angalia gisi unaongea, angalia gisi una behave mbele ya watu, kwa sababu huko ndio kwenye utaroa watu.
Listen how you talk. Listen how you behave in front of people, because there is where you are going to get people.
Naomi alikuwa ndoano ya Mungu
Naomi was
ya kutoa mtu kwenye giza.
God's vessel to move someone from the darkness.
Rao lesaile grosa.
Hallelujah.
Hii ndiyo protection.
This is a protection.
Kama uko na hii mission, hata wachawi waunganike, hata kansere iinuke, hata diabete iinuke, hata high blood pressure iinuke, ninakwambia kama Mungu hajamaliza na wewe, kama huyafikia mtu wa mwisho mwenye Mungu alilenga,
If you have this mission, even witchcraft gathered, even if cancer stand, even if diabetes stand, even if blood pressure stand, I am telling you, if God hasn't finished with you, if you have not get to the last person that God has planned,
hii ndio protection zaidi ya protection yote.
this is a protection beyond protection.
Amen.
Haleluya. Tusimame.
Hallelujah. Let's be stand.
Riba haile kosarandarababosa.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Na Rutu alipotoka
And Ruth, when she left,
aliacha na vya Moabu vyote.
she left all the Moab stuff.
Inawezekana ulikuwa kanisani lakini haujaacha vya Moabu.
Perhaps you came to church, but you have not left the Moab things.
Mchanganyiko.
There is mix.
Mchanganyiko.
There is mix.
Hivi niko natatarika hapa.
Right here I'm screaming.
Haiko wokovu.
It's not salvation.
Wokovu si kwa wengine wako na upako wa wokovu wa mikrofoni.
Salvation, some have anointing through the microphone.
Wokovu wangu ni sasa nitatia microphone huko nje, njoo watu watashuhudia.
So my salvation is when I place the microphone down, and outside is when
Watu
Amen.
people go to witness and people say, I want God of
waseme ninahitaji Mungu wa huyu baba,
Amen.
this father.
ninahitaji Mungu wa huyu, ya huyu kijana.
I want God of this young man.
Amen. Asante Yesu.
Niko hapa kukwambia hautakufa kabla ya wakati wako, kama utajua zamu yako.
I'm here to inform you, you are not going to die before your time. If you are going to know your time, the tree is not going to be cut if you play your role.
Mti hautang'olewa kama ukijua role yake.
Amen.
Ni vizuri unatoa sehemu ya 10, ni vizuri unatoa sadaka, lakini
It's best if you give your 10% or you give offerings, but the fruits
matunda ni tabia, comportement yako.
is the acts, how you behave.
Na pesa yo nini yo, Nzambe, na pesa yo nini Nzambe, na pesa yo nini yo.
Ambe nanga na pesa yoni.
Ndugu yangu, kutoka Moabu ni vyepesi,
Beloved, for more to come from Moab, it's easy.
lakini umoabu kutoka ndani yako,
But the Moab to come out of you,
kutoka ndani ya dini
to come out of religion, it's easy.
ni vyepesi, lakini dini kutoka ndani yako.
But the religious to come out of you.
Uko hapa
If you are here
unataka kuanza maisha mapya na Bwana, singoji ufunge macho,
and you want to start a new life with God, I don't want you to close your eyes.
nataka usogee hapa mbele.
I want you to come to the front.
Muti ulitahadharishwa.
The tree was warned.
Natoa sekonde 30.
I'm giving about 30 seconds.
Karibu hapa mbele.
Welcome to the front.
Kuja kwako hakumaanishi wewe ndiye mwenye dhambi kuliko wengine.
Your coming doesn't mean that you have all the sins more than any.
Kama unataka kuanza upya
If you want to start over again
na uanze kumzalia Bwana matunda,
and to start producing fruits for the Lord,
karama sio wokovu.
the gift is not salvation.
Karama sio wokovu.
The gift is not salvation.
Karibu hapa mbele.
Welcome to the front.